Ladies and gentlemen, men and boys, my country people, the excellencies, the government, and His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, the President of the Republic of Kenya. Nimekuja mbele zenu siku huu leo. Niko na swali tatu ama vitu tatu yenye nataka niwaambie. Mostly I want to address the President of our country Kenya. Uhuru Muigai Kenyatta, sisi kama youth tunahangaika, we really suffer so much. Imagine at this year mimi sisi nika afford chakula, yet nimesoma. To make the matters worse, the starvation inaanza kunifuata nikiwa shule at the university level. Imagine mimi ni comrade naenda shule but I can't even afford the chakula, just a meal for the day. Inabidi mimi nilale mpaka time niko na class ndio niamke, nichemshe hiyo maji, nike koko, nikunywe, niende wapi? Niende class. Nitoke class, nirudi tena, niendelee na usingizi, ndio at least niepuke ama nisisikie njaa. Nilale ili nisisikie njaa. It really happening outside here. Most of the universities, most of the colleges, they cannot afford anything. Masista zetu, madada zetu manze, because they don't have, they are women, they can't afford it. Wana decide kuingia kwa business zingine mbaya mbaya huku nje ili wajiuze wapate kado. Those who are having, they are using our own ladies for them to get. Mr. Kenyatta, did you even know that? Hiyo unajua kweli? Help nasikia kwamba haiko. Haiko. You can't even give us food, sisi kama comrades. So pathetic. Inauma sana. Number 2, mi nisome nikuja hapa nje nakuja kuhustle. There is no job. There is no job. Hakuna kazi totally. Yet unataka mimi nilipe ushuru. Where will I remove the tax from? NHIF will pay them. NSSF. Zitalipwa aje? You promised us kazi, sasa hakuna hata kazi yenyewe. Kenya, there's no job. You even plan the way you can steal everything in Kenya and bambujue kila kitu. Mr. Kenyatta, did you even know that? I myself nimesoma, niko na degree, yet huku nje hakuna kazi naweza fanya. Hata hiyo mjengo hakuna yenye unataka tujiajiri. Tutajiajiri aje? We don't even get the loans. Business ukianza hii Nairobi ni shida. Serikali itakukula yote ishe. Pesa yatoka wapi? Kenya on Twitter really suffering. Those who are having the money are using those who don't have the money to get more money. Mr. Kenyatta, hiyo ulikuwa unajua kweli? Mtu amesomea kuna degree kadhaa, au kwa street hakuna kazi anafanya, anaamua kuuza manguo, kanja wanakuja wanawatoa mbio. Unataka tuishi aje? How do you want us to stay in? How do you want us to stay? Unataka tuishi aje? Unataka tuishi aje, Mr. Kenyatta? This is your country and you are our government. Mimi niko na degree, hakuna kazi, nimeamua nikuje kwa street nifanye Uber, at least nipate kakitu. Saizi umeongeza fuel ni 122 Kenya shillings. Unataka to make profit aje? Unataka to make profit aje? 122 Kenyan shillings. Pesa itoke wapi sasa? Yet transport bado ni ile ile. No people will use these Ubers. Why you don't feel for us, Mr. Kenyatta? We're just men like you. We don't have. Why must you make the fuel so expensive like shit? I do something, Mr. Kenyatta, before the month when ends. Give us jobs. That's all we can request from you.
But kama si hivyo, we'll park our vehicles along the Mombasa Road, Waiyaki Way and Thika Road there for us to usikie kilio chetu. We are really serious about it and we are giving you one more time. Unatusinya jo.